Yani association ambayo inayomrahisishia kukataa hadithi za Mtume inamlipa ili azikatae. Dini ya Allah ni ya Allah na ataihifadhi Allah, na haitokosekana kundi katika dunia ndogo itakayoitetea sunna mpaka pale kiyama itasimama. Eleweni ya kwamba Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu, na atakayekwenda kinyume na sunna kwa kuikataa na kuipinga na kutahadharisha watu na sunna, tutayasema na tutamtahadharisha. Na Muislamu kuwa mbali naye, usimpi masikio yako, hafai, bali usimkaribishi nyumbani kwako, anaweza asikuharibishi wewe akaharibisha kizazi chako.
Usikose kulike video hii, kusubscribe na kucomment. Saif d'or TV, safisha itikadi yako.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، إن الله عز وجل ختم الرسالات السماوية برسالة الإسلام، فبعث محمدا صلى الله عليه وآله وسلم رسولا هاديا، وأنزل إليه الكتاب وأمره بتبليغه وبيانه. فالقرآن الكريم هو الوحي المتعبد بتلاوته، والسنة الشريف هي وحي لا يتعبد بتلاوته. قال الله تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فالقرآن الكريم وسنة مصدران تشريعيان متلازمان لا لمسلم أن يفهم الشريعة إلا بالرجوع إليهما معا. فالسنة من حيث وجوب العمل وحي هي بمنزلة القرآن الكريم، فنقدم القرآن على سنة لأن القرآن هو الأصل وهو أيضا المبين، ولا شك أن الأصل مقدم على الفرع والبيان مؤخر على المبين. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa njema ni zake, tukufu na kamilifu. Ni umoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa, hilo halina shaka. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Tunakiri haya kwa moyo na kuyatamka kwa ulimi. Waja wa Allah, maneno ya kweli ni ya Allah na njia ya kufata ni njia aliyotufunza mtume wetu. Mambo mabaya ni mambo ya kujianzia, kila cha kujianzia ni uzushi na kila uzushi ni upotevu. Waja wa Mwenyezi Mungu, mwogopeni Allah, ukweli wa kumwogopa. Wasia huyu alituhusia Allah na alihusia nyumati zilizotangulia. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha ujumbe ambazo alizozitoa kwake mbinguni na ujumbe wa mwisho ambao ni ujumbe wa Uislamu, ambao ujumbe huyu wa mwisho aliutuma kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akampa Qur'ani tukufu na akamlazimisha kuifikisha na kuibainisha. Qur'ani ambayo ni wahyi, ukiisoma unapata thawabu, na sunna ambayo ni wahyi ambayo haipatikani ibada kwa kuisoma. Anasema Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam hazungumzi matamanifu ya nafsi yake, yale yote anayozungumza ni wahi kutoka kwake Allah. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna ni misingi miwili ya sheria ambayo hayaachani. Haiwezekani Muislamu atosheke na moja katika hayo, bali katika mambo yake yote lazima arejee kwenye Qur'ani na Sunna pamoja. Sunna kwenye njia ya kulazimishwa, sunna kwenye njia ya kwamba ni wahyi, ni sambamba na Qur'ani, bali huwa tunatanguliza Qur'ani kabla ya sunna, kwa kuwa Qur'ani ndiyo asli na sunna ilikuja kuiweka nyuma ama faru yake. Qur'ani ndiyo jambo linalohitajika kubainishwa na sunna ndiyo ilikuja kubainisha Qur'ani ambayo ndiyo asli. Waja wa Mwenyezi Mungu, inavyojulikana ni kwamba asili huwa inatangulizwa kabla ya faru. Waja wa Mwenyezi Mungu, eleweni ya kwamba alislamu huwa sunna wa sunnatu hiya alislam. Eleweni ya kwamba Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo Uislamu. Falhamdulillahi alladhi azzama alaina alislami wa sunna. Tunamshukuru Allah ambaye ametutukuza na akaitukuza Qur'ani na Uislamu na sunna juu yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala faddalana littibai, na akatufadhilisha kuifata Qur'ani na sunna, wa asamana lilibtidaa, na kwa rehema yake Allah akatukinga mbali na kuzua katika dini. Waja wa Mwenyezi Mungu, eleweni ya kwamba sunna ina sehemu kubwa katika dini yetu. Sunna ina sehemu kubwa katika sheria ya dini yetu, bali haikatai yeyote sunna yoyote Isipokuwa atakuwa ameporomosha sheria yetu, ameivunja sheria ya Kiislamu, amebomoa Uislamu. Haikatazi sunna yoyote yoyote yule, isipokuwa huyo ni kuwa mbali naye. Faman ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yule atakayeleta jambo ambalo halimo ndani ya dini yetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jambo hili ni la kurejeshwa, halifai kuingia ndani ya Uislamu. Waja wa Mwenyezi Mungu, ziko hoja nyingi ambazo zinanilazimisha mimi na zinakulazimisha wewe kuifata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hoja al-iman. Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha imani kwa mitume wake na hakuipeleka risala kwa yoyote yule. Ujumbe huyu wa dini hakumpa kila mtu, bali alitizama Allah ambaye ni mjuzi wa kila kitu, akajua kwamba hawa ambao ninaowapa ujumbe wangu bila shaka hawawezi kuleta khiana. Yale yote nitakayowalazimisha na nitakayowaamrisha na nitakayowaambia watayafikisha. Anasema Allah katika surati Al-An'am aya yake ya 124, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah anajua ni wapi anapeleka ujumbe wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah anamjua, alimpa ujumbe ambao hawezi akaweka khiana. Allah anasema ndani ya surati Al-A'raf aya yake ya 58, faaminu billahi, muaminini Allah wa rasulihi, na mtume wake annabiyil ummi, ambaye ni nabii ambaye hakusoma, alipewa ujumbe na Allah. Yu'min billah, huyu nabii anamwamini Allah, yuko na imani wa kalimatuhu, na ana imani ya kuamini maneno yake. Wattabauhu, mwaminini huyu mtume na maneno yake. Wattabauhu, na mfateni, la'allakum tahtadun, hapo mtaongoka. Waja wa Allah, imani aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam inatosha kwetu kufata yale ambayo aliyotufunza. Waja wa Mwenyezi Mungu, dalili za kuifata sunna ndani ya Qur'ani ni nyingi. Miongoni mwazo Allah anasema katika surati Nisa aya yake ya 80, wa man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yule ambaye atakayemtii mtume atakuwa amemtii Allah. Tizameni waja wa Mwenyezi Mungu, fikirieni waja wa Allah, uzito wa maneno haya. Kinyume chake, yule atakayemuasi mtume atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi miongoni mwetu tunapuuzia na kudharau hadithi za mtume? Ni wangapi miongoni mwetu tunaona kwamba maneno ya mtume hayana uzito? Ni wangapi miongoni mwetu tunatangaza na kuzagaza itikadi za kupinga sunna? Fahaulai baidu minna, hawa wanaokataa hadithi za mtume wako mbali na sisi, bali na wanaowapa nguvu wako mbali pia na sisi. Sallallahu alayhi wasallam, atakayemtii amemtii Allah na atakayemuasi amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah ndani ya Qur'ani, fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Allah naapa kwa Mola wako. Allah anasema naapa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatoamini, Hawatofikia imani hata yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka pale watakufanya wewe mtume kuwa hakimu kwa yale yanayotokea baina yao. Kumwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye sunna zake, kwenye maneno yake, kwenye hadithi zake. Sisi ambao hatukumuona na maswahaba wamwelekee Mtume kwenye matatizo yao, kwenye magomvi yao, kwenye biashara yao, kwenye ufugo wao, kwenye kilimo chao, yote wamwelekee Mtume pale alipokuwa hai. Fala wa rabbika, Allah anasema hapana, na hapa kwa Mola wako, la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka pale watakapokufanya hakimu kwa yale yanayotokea baina yao. Faya asafa, tizameni matatizo leo Waislamu, watu sunna wanaziweka nyuma ya mgongo na kudai kwamba kuna sunna hazifai kufatwa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, haqiqatan hao ndiyo hawafai kufatwa. Allah anaendelea anasema, wala yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, na hawatopata ndani ya nafsi yao chochote kama kupinga kwa yale utakayowaambia na watajisalimisha. Anasema Mtume, ndiyo tunakubali. Anaamrisha Mtume, ndiyo tunafata. Anakataza Mtume, ndiyo tunaacha. Anasema Mtume, nzi ikiingia kwenye maziwa iweke yote ndo uitoe. Bila ya shaka kwenye bawa moja kuna sumu na kwenye bawa lingine kuna dawa, ndiyo tunafata. Na atakayepinga amemwasi Allah, atakayepinga hatuko naye, atakayepinga anabomoa dini yetu, atakayepinga haifai kumuunga mkono, atakayepinga haturuhusiwi kuikaa naye. Kana makana, awe nani yule, anabomoa dini yetu, hayuko katika kundi za dini yetu. Waja wa Allah, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya surati Nur aya yake ya 56, wa aqimu salah wa atu zakah wa atiu rasul la'allakum turhamun, simamisheni swala, toweni zaka na mumtii mtume ili muweze kurehemewa. Tizameni waja wa Allah, ni swala hiyo na ni zaka hiyo tukufu katika dini yetu. Bila ya shaka aliyetufunza hizi swala ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtiini, msiende kinyume. Mtiini, swalini kama alivyoswali, toeni zaka kama alivyofunza. Mtiini Mtume, aliswali mara 5 kwa siku, sio mara 3. Mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, alifunga mikono wakati wa kuswali, hakuswali amenyoosha. Mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliyafanya aliyoyafanya, yafanyeni na nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma. Allah amekuteremshia Qur'ani, anamwambia Mtume kwamba Allah amemteremshia kitabu ambayo ni Qur'an, wal hikma ambayo ni sunna. Allah ndiye aliyeteremsha sunna, haifai kuyaachanisha. Qur'ani haiko kivyake na sunna kivyake. Qur'ani na sunna viko pamoja kwenye sheria yetu. Anasema Allah ndani ya surati Nahli aya yake ya 44, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, na tumekuteremshia Qur'ani ili wewe Muhammadun sallallahu alayhi wasallam uwabainishie watu yale yaliyoteremka kwao. Ndio maana Waislamu, huwezi kuielewa Qur'an, huwezi kuitambua Qur'an, huwezi kuifata Qur'ani ila kwa kuisoma sunna na kuifata sunna. Waja wa Allah, aya zilizokuwa ndani ya Qur'an zinazotulazimisha kuifata sunna ni nyingi ambazo hatuwezi kuzizungumza zote kwenye hutuba yetu. Hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam nazo ni nyingi zinazotuonesha sisi kwamba ni lazima kuzifata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ambayo aliitoa Abi Daud kutoka kwa Miqdam ibn Ma'di Karib radhiyallahu anhu, anasema an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, kwamba Mtume amesema, ala, zindukaneni, inni utitu lkitab wa mithluhu ma'ahu, hakika mimi utitu lkitaba wa mithlahu ma'ahu, nimepewa kitabu Qur'ani na mfano wake pamoja na Qur'an. Bila shaka mfano huyu ni sunna. Sunna ni wahyi iliyomteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fattabi'u, ifateni sunna. Bila shaka mkiifata sunna mtaokoka, waja wa Mwenyezi Mungu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yule ambaye atakayetenda kitendo chochote kile ambacho hakimo ndani ya dini yetu kinarejeshwa. Atakayetenda kitendo chochote kile, hata kikiwa kizuri kiasi gani, kama hakikufunzwa na sunna, Mtume anasema fahuwa raddun, kinarejeshwa yeye na kitendo chake. Tizameni waja wa Allah, matendo wanaoyafanya watu. Unamuuliza mtu kitendo hichi ulikitoa wapi? Anakwambia huoni ndani yake kuna mazuri, huoni ndani yake mnasoma Qur'ani, huoni ndani yake zinazungumzwa hadithi, hauoni kwamba inazungumziwa sira, hauoni kwamba inafanyiwa dhikri. Ndugu Muislamu, adhkari alizifundisha Mtume, Qur'ani aliifunza Mtume, sunna ni maneno yake, sira ni yeye ndo aliishi. Hakuyafanya hayo, hayafai. Fahuwa raddun, ni anarejeshwa. Waja wa Allah, kuweni na imani ya kumwamini Mtume, yale aliyokuambieni yafateni, acheni kuzua ndani ya dini. Mahma kana alhal, hata kama atakayekupeleka huko baba yako, usimuasi Mtume kwa ajili ya baba yako, usimuasi Mtume kwa ajili ya jamaa yako, usimuasi Mtume kwa ajili ya cheo chako. Hapana, fata amri alizoamrisha Mtume, acha makatazo, bila shaka utafaulu. An Abi Rafi' maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Rafi' ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yushiku rajul muttakian ala arikatihi yuhaddithu bihadithin min hadithi yuhaddathu bihadithin min hadithi fayaqul bainana wa bainakum kitabullah azza wa jalla fama wajadna fihi min halalin istahlalnahu wama wajadna fihi min haramin haramnahu ala wa innama harrama rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam mithlu ma harrama Allah. Rawahu Ibn Majah wal Baihaqi wa Ibn Daud. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ina maana nzuri na nzito kwa Muislamu ambaye Anayetaka kuifuata sheria ya Mola wake na sunna za mtume wake, akisikia hadithi hii, kuna baadhi ya picha atazivuta kwenye mji wetu na ataona baadhi ya watu ambao wanatangaza mambo ambayo hayafai. Mtume anasema anakaribia kuangamia mtu ambaye anaikaa kwenye kiti chake, anaambiwa hadithi miongoni mwa hadithi zangu, kisha anasema mi sitaki hadithi, baina yangu na wewe ni Qur'ani tu. Yale tutakayoyakuta ndani ya Qur'ani katika halali tutasema ni halali, na yale tutakayoyakuta ndani ya Qur'ani katika haramu tutasema ni haramu. Mtume akasema zindukaneni, hakika yale ambayo Mtume aliharamisha Allah aliharamisha. Ni mara ngapi tunasikia maneno ya mtu anasema hadithi hii haifai kwa kuwa haimo ndani ya Qur'an? Ni wangapi katika marafiki zetu, washauri wetu, makatibu wetu, wapenzi wetu, wakaribu yetu, ndugu zetu, na tunaowasaidia kwenye mikutano yao, na tunaokubali wito wa upuudhi wao, wanayasema haya mbele yetu na tunanyamaza. Ayuha almuslimun, fattaqullah haqqa tuqatihi, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa. Ni wangapi wanadharau sunna na ameikaa na tulia, bali yale maneno yake ya kukataa sunna ni mshahara anaopewa na muasasa ambao anaotumikia, yani association ambayo inayomrahisishia kukataa hadithi za Mtume inamlipa ili azikatae. Ndugu zangu Waislamu, dini ya Allah ni ya Allah na ataihifadhi Allah, na haitokosekana kundi katika dunia ndogo itakayoitetea sunna mpaka pale kiyama itasimama. Waja wa Mwenyezi Mungu, eleweni ya kwamba Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu, na atakayekwenda kinyume na sunna kwa kuikataa na kuipinga na kutahadharisha watu na sunna, tutayasema na tutamtahadharisha. Na Muislamu kuwa mbali naye, usimpi masikio yako, hafai, bali usimkaribishi nyumbani kwako, anaweza asikuharibishi wewe akaharibisha kizazi chako. Waja wa Allah, bila shaka waliotangulia walishikamana na sunna na waliitetea sunna kiasi cha juu ambacho kilipelekea mpaka leo sunna itufikie. Na kama wasingekuwa wao na wakapelekwa na watu kama hawa wa leo katika miji yetu, sunna isingetufikia. Walikangana, wakakaza na wakatangaza na wakatahadharisha watu kutokana na watu wanaokataa sunna. Sikilizeni maneno ya waja wema waliokuwa kabla kuhusu watu waliokuja kuonesha tofauti baina ya Qur'ani na sunna, na watu ambao waliokuja kuonesha kama Qur'ani ndo sawa, sunna hapana. Je, walikaa nao? Waliwaacha wacheke nao? Waliishi nao? Waliwatetea na kusema kwamba tuache kuwatukana? Hasha, hatujawatukana. Tunawatahadharisha kuwa ni mbali nao, wala sio matusi, bali kwao wanachukua matusi kwa kuwa wana mshahara kwenye dawa yao hiyo. Endapo utatahadharisha dawa hiyo, bila shaka hawatopata mshahara kwao, kazi yao hawataifanya, watatuchukia na watakuchukia Muislamu unayefuata sunna, watakutukana na watakutukana Muislamu unayefuata sunna, na watakutahadharisha na watatahadharisha Muislamu anayefuata sunna.
Na bila shaka wataelekea wale Waislamu ambao hawana msimamo katika dini, ili waweze kuwasaidia katika upuuzi wao. Hadithi ilipokelewa, ndugu zangu Waislamu, hadithi iliyotolewa katika Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, ambayo inasema pale ambapo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipochukua utawala baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, atatuhu Fatima, Fatima alimjia Mtume bintu Rasulillah, Fatima binti wa Mtume alimjia Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Alimjia kufanya nini? Tasaluhu sahma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anakuja kumuomba mirathi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Abu Bakar akamwambia, inna Allaha, kwamba nimemsikia Mtume anasema inna Allaha azza wa jalla idha at'ama nabiyan ta'matan thumma qabadahu ja'alahu lilladhi yaqumu min ba'dihi, hakika Allah akimpa mali nabii kisha akamuondoa duniani nabii huyo, mali hiyo inawekewa kwa yule ambaye atakayekuja nyuma yake. Kisha akasema faraaitu an aruddahu ala almuslimina. Abubakar akamwambia Fatima, nimeona mali hiyo niirudishie, niwape Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Fatima akayasema maneno ambayo ni mafunzo kwangu na kwako, ni vipi tunapaswa kuwa sawa na maneno ya Mtume. Akasema Fatima, fa anta wama sami'ta min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam a'lam, yale unayoyasema na wewe na yale uliyosikia ndiyo yaliyokuwa na elimu kubwa, ndiyo ambayo ninayoyafata. Faradhiyallahu anha, radhi za Allah ziwe naye. Tizameni Waislamu, na kwenye mali walikuwa wanaacha kwa kusikia tu Mtume ndo kasema, kwa kusikia Mtume kasema, anaacha mali alikuja kuomba. Bali sisi tuko tayari kwa ajili ya mali, sio kusikia tu na kuona riwaya iliyokuwa sahihi kwenye vitabu sahihi na kuvipinga, sababu tu mwisho wa mwezi nitalipwa. Waja wa Allah. Qila li Abdillah bin Umar, aliambiwa Abdillah bin Umar radhiallahu anhu, la najidu salata safari fil Qur'ani, wanamwambia hatujawahi kuona swala ya safari katika Qur'ani, kama vile naona baadhi ya watu Bukavu katika maneno yao. Unasema haya yako wapi mqur'ani? Na anayekwambia yako wapi mqur'ani, maskini ya Mungu, bado anaswali, akifunga swala anafanya hivi na alhamdulillah, hajui kusoma, hajui kupandisha mikono wakati anafunga sala, wala hajui kusoma Qur'ani. Na hayo sio matusi. Sikilizeni majibu ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, anasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ba'atha ilaina Muhammadan, alitutumia mtume wetu Muhammad, wala na'lamu shay'a, na tulikuwa hatujui kitu. Alitutumia mtume sheria, tulikuwa hatujui kitu. Fa innama naf'alu kama ra'ayna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam yaf'al, fa innama naf'alu kama ra'ayna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yaf'alu, hakika tunayoyafanya tunayafanya jinsi tulimuona mtume anafanya. Na katika riwaya, wa kunna dhullalan fahadana Allahu bihi fihi, tulikuwa tumepotea Allah akatuongoza. Waja wa Mwenyezi Mungu, bila shaka sunna za mtume ni za kufata, na yule ambaye yuko kinyume na sunna za mtume ni kufunzwa, na yule ambaye anayegangania kupinga sunna za mtume ni kumtahadharisha. Hapo dini itaendelea na dini itasimama.
Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, imepokelewa kutoka kwa Imran ibn Husaini radhiyallahu ta'ala anhu kwamba anna rajulan atahu fasalahu an shay'in, alijiwa na mtu akamuuliza kitu, fahadathahu, akamwambia majibu ya haya kitu ni kadha wa kadha wa kadha. Faqala rajul, yule mtu akamwambia sahaba huyu mtukufu, hadithu an kitabillah, nikikuuliza nijibie katika kitabu cha Allah, wala tuhadithu an ghairihi, wala usiniambie mengine, acha mengine, niambie tu Qur'an. Faqala, akasema Imran ibn Hussein, hakadha kanu salaf, hivi ndivyo walikuwa masahaba, walipenda dini, walimpenda Mtume, waliipenda sunna, waliifata sunna. Tizameni maneno alimwambia, kama vile tumuone. Aliyasema maneno haya, innaka mruun ahmaq. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu imepokelewa katika vitabu vya sunna. Athari hii imepokelewa. Imran ibn Hussein anamwambia huyu ambaye anayesema kwamba mimi nitafata Qur'ani tu sitaki sunna, innaka mruun ahmaq, yani wewe ni pumbafu, kwa maana ya neno ahmaq. Fahuwa radiyallahu anhu wa bihudahum naqtadi, hawa ndiyo masahaba na uongofu wao tunawafuata. Hakumtukana huyu, alimwambia kutokana na mazito aliyomwambia, kubainisha na kutofautisha baina Qur'an na Sunna. Hawezi akayafanya haya isipokuwa pumbafu. Ni kweli aliyasema Imran ibn Hussein. Waja wa Allah akasema, atajidu fi kitabillahi salata dhuhri arbaa la yujharu fiha. Anamuuliza yule, ndani ya Qur'ani kuna aya inayosema kwamba dhuhuri tusali raka nne kisha tusiseme, tusali kimya? Imo? Hakuna. Kwa nini leo watu wanakuja sheria hii haimo ndani ya Qur'ani, haifai tuifate? Hawafai Waislamu. Sunna ni dini, sunna ni nguzo ya dini, sunna ndio inasimamisha Uislamu wetu. Wakija hawa wanabomoa dini yetu. Kuweni na msimamo. Alislam huwa sunna, waja wa Allah, Uislamu ndiyo sunna. Kwa kumalizia, waja wa Mwenyezi Mungu, nyakati hizi ni nyakati za fitna duniani, nyakati za kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani. Ni nyakati ambazo baadhi ya Waislamu waona kwamba ni nyakati za kumtukuza Mtume na kumsifu, bali uhakika ni wakati wa kumdharau Mtume na kumtukana. Watu wengi katika dunia, sijasema wengi wao, nimesema watu wengi duniani, maana yake kuna wengi wasiokuwa kama wao. Watu wengi duniani wanakusanyika kwenye misikiti yao kwa tariki maalum na kulala usiku wakisherehekea kuzaliwa kwa Mtume, na huyu ni uovu uliokuwa wazi. Mtume kazaliwa na aliijua siku ya kuzaliwa kwake, hakuyafanya hayo. Masahaba walikuwa na walijua siku ya kuzaliwa kwa Mtume, hawakuyafanya. Matabia baada ya masahaba walijua kwamba Mtume kazaliwa, hawakuyafanya. Maimamu wanne wakubwa kwenye Ahlusunna wal Jamaa hawakuyafanya. Yoyote atakayeyafanya katika zama zetu hizi atakuwa anamwambia Mtume haukutufikishia ujumbe, na Mtume alisema Allahumma shahad qad ballaghtu risala, Allah shuhudia nimefikisha ujumbe. Tahadhari Muislam na kutahadharisha Muislam, jiweke mbali na sherehe ya Mazazi ya Mtume bila shaka ni uzushi, na jiweke mbali na yoyote anayetetea haya, bila ya shaka ni mzushi. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati alahya minna walamwati. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa diqaha wa jillaha wa awwalaha wa akhiraha wa alaniyaha wa sirraha. Allah, tupe thibati katika dini. Allah, tujalie tu wenye kufata Qur'ani na Sunna. Allah, tuongoze katika njia iliyonyoka. Allah, wasamehe waliotangulia. Allah, wasamehe waliotangulia. Allah, wasamehe waliotangulia. Wazazi wetu ambao wameshafariki, Allah warehemu, na wale ambao bado wako hai, Allah warahisishie katika mitikasi yao. Allah, tupe mema ya akhera na mema ya dunia. Allah, tujalie kuweza kusikia haki na kuifata. Allah, tuweke mbali na kuisikia batili na kutokuiacha. Allah, tujalie kuisikia batili na tukaiacha. Allah, tuweke mbali na kila kundi ya uzushi. Allah, tuweke mbali na kila kundi ya uzushi. Allah, tupe fahamu bora watakapoleta dawa zao kwetu. Allah, hakuna kuelekea isipokuwa wewe. Tunakuomba kama ulivyotuamrisha, utujibu kama ulivyotuahidi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.